Ronald Wanjala, Msemaji wa jamii ya Waluhya hapa Embakasi East.
Msemaji.
Mimi nataka kusema hivi, nafasi ya ubunge ya Olkalou ndio tunataka kuweka radiri Mr. Na baba yetu Rigathi Gachagua. So Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hii nafasi ya Olkalou tunataka uchukue saa 12 asubuhi. Hakuna venye mtu wa ati akikushinda Rigathi Gachagua pale Olkalou, haki ya Mungu sijui tutakuwa mna mlima gani. Hii watu watakuwa wanatudanganya kwamba tuko pamoja, kumbe hatuko pamoja. So Mheshimiwa Rigathi Gachagua, make sure ile kiti ya Olkalou umeshaichukua na uko tayari nayo, na huyo ndio atakuwa mtoto wa kwanza kwa chama yetu ya DCP. Tumeona umeweka kijana yetu, kijana mchapakazi, kijana mwenye ako na maono, Mheshimiwa Cleophas Malala ndio umemweka hapo, ndio anacheza defense. Na Mheshimiwa Cleophas Malala, sisi tunataka kusema hivi, ile kitu unataka ucheze pale, tunataka ufunge bao yenye haijawahi fungwa, kwa sababu hao watu wanataka kutumia ati pesa kumanipulate wale wapiga kura wa Olkalou ndio wachukue UDA chukue. Na mimi nataka kuambia watu wa Olkalou, yule kijana amepita na DCP ndio tunachagua kama mbunge, kwa sababu msipomchagua mtarudisha Mheshimiwa Rigathi Gachagua nyuma, hatakuwa na nguvu ya kuongea pale pale kwa bargaining table. Mkitaka Rigathi Gachagua akuwe na bargaining table mzuri, nyinyi watu wa Olkalou lazima mchague mtu mwenye amekuja na chama cha DCP, kwa sababu sisi tuko na manufaa na hii chama, tuko na matumaini makubwa na hii chama ya DCP. Na kama nyinyi watu wa Olkalou mtatuangusha, haki ya Mungu sijui tutaenda wapi, kwa sababu mtu wa asijaribu kupata nafasi ya kuwini pale Olkalou. Olkalou ni kiongozi mchapakazi. Baba yetu Rigathi Gachagua ameshatupea candidate, na huyo candidate ndio tutapigia upato, na sisi kama vijana tutakuwa hapo next week on Saturday kuja kukampeina kijana wetu wa DCP. Tutakuwa pamoja na Mheshimiwa Cleophas Malala, baba yetu Rigathi Gachagua atakuwa pale, tutakuwa na John Methu, tutakuwa na Nyudu pale, tutakuwa na wafuasi wote. Mama Millicent Omanga atakuwa pale. Mnataka mtu mwingine mgani? Tuta make sure kiti ya Olkalou imeenda na chama cha DCP. Na hapo ndio tumeweka Mheshimiwa Rigathi Gachagua hivi kwa mtego. Tunataka kujua nguvu zake pale mlima. Ni kweli yeye ndiye anakohoa ama ni mtu?
Ama ni Ichung'wah.
Ichung'wah sasa ni nani? Mimi Ichung'wah mimi hata na bibi yangu huwezi wakombea. Sasa Ichung'wah ni mtu wa kutuambia mbele ya watu. Ichung'wah hawezi tishia mtu yeyote. Ichung'wah hata saa hii pale mlima ataambia nani? So zile kitu tunasema mlima iko na Rigathi Gachagua na Uhuru Muigai Kenyatta, na hao ndio watatuongoza pale kwa mlima. So pale Olkalou sisi tunataka kusema hivi, tujipange na mtu wa chama cha DCP achukue nafasi ya kuwa mbunge mwakilishi wa Olkalou, na sisi tuko tayari kuja kufanya celebration ama namna gani?
Kabisa.
Hiyo nimemaliza. Naingia mambo ya Nairobi. Hapa Nairobi tuko na shida mingi sana. Wewe mwisho uliona women rep ya Nairobi lini?
Huyu Esther Passaris.
Esther Passaris mlimuona mwisho lini?
Esther Passaris Hata leo ni
Hapo naye tuna support.
Esther Passaris amepotea, ajui kazi yake, hata usiku wa manane ndo huyu ulimuona usiku wa manane.
Esther Passaris
Unamjua?
alipotea.
Alipotea.
Haonekanangi.
Tumemuuliza tangu achaguliwe. Sasa baba amekufa, utachaguliwa nani tena?
Hawezi.
Na kuna mambo inakuja.
Hawezi.
Esther Passaris
Wana Nairobi sisi tulifanya mistake kuchagua Mgiriki.
Peo Manga.
Ati wewe ni women rep.
Saa hii tunataka Mkenya mwenzetu.
Millicent
Kwanza
Mama Millicent Omanga ndio women rep ya Nairobi 2027.
Kwanza Esther Passaris wewe ni Muethiopia.
Aende huko kwao.
Rudi kwenu.
Aende.
Wewe ni Muethiopia.
Usiku wa manane unasema nani? Sema Millicent Omanga ndio women rep ya Nairobi.
Millicent Omanga.
Hata anatosha hata Hata ukiona anatosha.
Hata ukimuona. Omanga oye!
Omanga oye!
Omanga oye! Omanga oye! Omanga ria! Omanga tibi!
Omanga ria!
Omanga boom!
Omanga rakati.
Sasa sisi tunataka kuambia Mama Millicent Omanga, hao watu wa Jacaranda,
Hey.
mimi nataka kuambia Mama Millicent Omanga, niko na hao watu wa media hapa.
Tuko hapa.
Na timu ya Mama Millicent Omanga iko enough.
Kabisa.
Niko hapa na Mutembei TV.
Kabisa.
Niko na Kenya Online TV.
Kabisa.
Niko na Kenya News Line.
Hey.
Hao ndio wanaume wanatuuza hapa Jacaranda. Na lazima kama mama utafute nafasi upatane na hao watu wa media hapa. Ama mnasema namna gani?
Kabisa.
Mama Millicent Omanga, tafuta hao watu wa media.
Kabisa.
Hao ndugu zangu na madada zangu ndio wanafanya sisi hapa Nairobi jina ya Mama Millicent Omanga imekuwa kubwa.
Kabisa.
Na pia utafute usiku wa manane, usiku wa manane pia anajua kuuza mzuri.
Kabisa.
Na pia ako na kura,
Millicent Omanga.
Kabisa.
anapiga kura yake hapa Embakasi.
Umetosha.
Kabisa.
Hata venye unatembea umetosha.
Mama Millicent Omanga.
Umetosha.
Omanga oye.
Umetosha.
Omanga oye.
Millicent Omanga oye.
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 Oye. Yeah. Sasa sisi tunamaliza tukisema hivi. Mama Millicent Omanga, karibu Embakasi East.
Hey.
Embakasi East sisi tunasema tutapiga block kwa Mama Millicent Omanga.
Kabisa.
Mama miradi.
Kabisa.
Mama wa maendeleo.
Kabisa.
Mama mchapakazi. Nani mwingine kama si mama?
Hakuna.
Kama mkuna mtu
Hata basari zake zinalaga basaris.
Yes.
Basari zake zinalaga wapi?
Basari hata umewahi ona basari
Anagawana chini ya maji.
Basari zetu zinapepwa kutoka Nairobi zinaenda Kiriki. Ndio maana sisi tunataka kusema hivi, tunataka tutafute kiongozi mwenye tumesaliwa na yeye hapa Kenya, ni Mkenya halisi, ni Mkenya kamili, sio mtu wa kutoka nje, mtu mwenye anakuwa imported.
Millicent Omanga ni
Millicent Omanga ametosha kwa women rep ya Nairobi. Millicent Omanga ndio solution ya wana Nairobi.
Ametosha.
Ndio maana sisi tunasema hivi, Embakasi tuko tayari kutembea na Mama Millicent Omanga. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Na utafute usiku wa manane.
Yes.
Ongea.
Ushaongea. Acha tu apige alafu.